When I said do not come back, I meant that if she got a better opportunity to work somewhere else, maybe in Europe, maybe in USA, maybe in Australia, I'm pretty sure the wage will be better, maybe like triple, maybe she opened her own YouTube channel. Maybe a producer will make a movie for Rosie. Maybe she will be an ambassador in Kenya. I think her viral video should give her lots of good opportunity, better than come just work with other parents' kids, even if she consider them her kids. Okay, so I said as well that I'm gonna visit Rosie and I'm gonna welcome her in Lebanon when she wants, and we will be her family. We support her. We don't want for her to feel like she's committed to come back just because she promised. I don't want her to feel that if she don't come back, she will disappoint us. At the opposite, I wish her the best. And as I said, if I were her, I would, if I got a good opportunity in my country next to my kids, maybe an opportunity to travel with my kids somewhere else, I would rather stay with them because they are really young. I think 6 and 3 and 12, so they need their mother. It's not enough for like 1 month, 2 months each 2 year for any Kenyan or anybody in the world to see their kids just for like 1 month and 2 months each 2 year. It's not fair. She deserves the best. Okay, so please don't just put bad comments. Whatever we are doing here, you just say bad comments and try to send bad messages. We are Rosie's family. We love her. We wish the best for Rosie, even if it was not with us. For me, actually, Rosie is a case like, I don't want to compare, but it's like Prophet Yusuf. They wanted him to be a slave. They bought him, and then God granted him to be the king. So it's the same. I feel really proud and touched that I was able to help Rosie reach what she did reach, to go viral and be appreciated and be with her kids. Okay, guys, this is my eldest son. Like me. So guys, please do not understand me wrong. I just wish for Rosie the best, and she knows that.
Is Rosie
And if she came back to Lebanon, since we are already, you know, celebrities, we're gonna help her on her YouTube channel to make like Rosie and the Twins,
One of the famous One of the famous
Rosie and the Twins episodes, and make lots of nice stuff. So all of you join her YouTube channel. It's on her TikTok account.
What's her YouTube channel name?
She will post everything there in case she came back to stay in touch.
Miss
Guys, if you are working for these Arab people, kama ni content muelewane, ulipwe kwanza.
Yes.
Ndio Mwarabu akutrendishe online.
Exactly.
Our sisters are being misused by these Arabs online to make content, to make money, and at the end of it all, our sisters are going with nothing.
Thank you, thank you, thank you. Preach. Exactly.
Zero.
Thank you.
I'm very angry.
Thank you for telling them the truth.
Mtu ako na 7,000 viewers na ako zero level na ako na almost 600,000 followers. What a waste. And the whole world know you. For what reason? For Arab children crying, usirudi kwenu. And Kenyans are jubilating.
Oh, our African girl is popular. Our African girl is trending. Nonsense. Hebu mpatie kazi. Apewe kazi sasa.
Yes.
Companies should offer her jobs. At least abaki kwa hiyo trending. Even at least for the next 6 months. But I highly doubt. Sasa atatrend na watoto wa Arabu hawako. Wale wa kumkiskis, kucry, oh, oh.
Yes.
Amerudi.
Thank you, madam, for speaking the truth.
Amerudi.
Hata mimi niko naosha vyombo Mwarabu hapa.
Hebu mleteni hapo.
Na siwezi kubali.
Amerudi tena kutumika. Asharudi kutumika. Asharudi kutumika. Akirudi we must teach her how to make money. Asifanye hao Waarabu wamtumie tena hivyo. Guys, ambieni huo dema nitafute. Mwambieni anitafute. She's too popular to go with nothing at home. It is not fair.
True.
Si poa. Si poa. Sijui anaitwaje. Mi nili type tu some name na nikampata. Guys, Arabs are misusing black people. Be on the vigil. Msitumike vibaya kutengeneza content. Msitumike. Mademu wa Gulf, mnanisikia? Mademu wa Gulf, Saudi Arabia, wapi wapi wapi. Usipost kwa kamera kama boss wako hakulipi hiyo pesa ya content.
True.
Watu wewe unawafanyia kazi na bado they are making content with you. The ones parading black women hapa, they are making money. They are making money.
If you want to make a content, you make your content is okay, but don't say something that you don't know. Something that you don't have evidence. Usiongee kitu hujui. I'm just speaking out of ile pain na feel because alini treat poa sana. Sana sana sana. In fact, she treated me good. Hizo memories, I pray I never forget about them. She's the best mom from another country. So I love her so much, and you people should stop. Let's just love them. Juu ni wao tu wamenilidadi hapa. So let's just love them. Washow pia nyinyi mume appreciate wame treat one of African vizuri. Just show them that they did a good job.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome. And guys, boss wa Rosie the Trading Nanny ameweza kujitokeza tena kwenye mitandao, lakini this round alikuwa amekasirika sana kwa sababu ya Wakenya, na kuna watu nimeona wamerecord hiyo clip sana sana. So Jackson, sijui kama umepatana na hayo maneno ya huyo madam.
Yeah, thank you so much guys. Thank you so much. Ni ukweli madam ameweza kuongea na ameweza kusema, na mimi mwenyewe nimekuja na hiyo clip niwaekee hapa ndio ili muweze kusikia. Msiseme ati oh, sisi tunaekelea watu ama tunachukuanga maneno tukia. No guys, it is true. Baada ya huyu msichana Rosie kutrend, ladies and gentlemen, alitrend kwa uzuri, lakini Wakenya walikuja wakatwist hiyo story, wakaharibu, wakaekea huyo madamu ngori akiwa na bwana yake, wakamwekea ngori. Wengine wakaanza kusema venye bwana alikuwa analala na huyu Rosie, wengine wakaanza kusema vile Rosie alikuwa anateswa, wengine wakaanza kusema vile bwana alijiua, ama wengine watu wameongea mambo mengi sana, unaona. Na wamesema huyu mama Rosie wakati alikuwa analia kwa airport, Sisi watu wengine kama sisi tulikuwa tunaangalia machozi, tunaona ni ile machozi ya kumiss, yani inaitwanga ile ya kuagana, ile yani aamini ati hao watoto wataishi bila yeye. Unaona, huyo demu alikuwa analia kwa sababu ya ile huzuni watoto walikuwa nayo. Lakini sasa Wakenya wenye wamesoma vizuri, Wakenya wenye wako na kipaji ya kuona mbali, wale Wakenya ambao Mungu amewapatia ufunuo, wao wanaonanga, wale wanaitwangwa aje, wale watu wanaonanga, wanaongeanga in tongues. Walikuwa wanaona kabisa kabisa hiyo machozi yake haikuwa machozi ya kawaida, ilikuwa ni machozi ya mateso. Alikuwa analia ni venye amefanyiwa. Unaona guys, mume wetu tuliweza kuwaongelesha tukawaambia hapana, sio hivyo, ni Wakenya wenye wako na roho mbaya, wenye wako na wivu ndio walikuwa wanasema hivyo. Lakini mkiangalia huyu msichana kabisa kabisa, tumewatafutia historia ya huyu msichana, tumeenda tumedig kwa background yake, tumeenda tume come up na information, full information. Tumepata huyu msichana kwanza, hata akienda hata Saudi Arabia, bwana yake alikuwa amemweka nje. Bwana yake alikuwa kitombi, alikuwa kitombi, alikuwa mwanaume ambaye ni sumbua, hakuwa anatafuta pesa, mwanaume mwenye alikuwa hakuwa analeta chakula kwa nyumba. Yeye huyu mwanaume ndiye alisababishanga hata huyu mwanamke akakonda, akateseka na watoto mpaka akabaki mifupa. Tukawawekea mpaka picha na tukawaonyesha ya kwamba huyu ndio Rosie before aende na huyu ndio Rosie akirudi. Sasa wapi? Akirudi sasa Kenya. Rosie wa kitambo, ladies and gentlemen, hakukuanga na matako, ladies and gentlemen. Rosie wa kitambo hakuanga na matako. Lakini huyu Rosie wa saa hizi, ladies and gentlemen, amefura ni kama mtu mwenye amepulizwa. Yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya huyo mdosi wake, kwa sababu ya huyo baba ya Uto Tuma Twins. Walipochukua huyu msichana, huyu msichana alikuwa anakula Cerelac ya watoto, waliambiwa akulange, unaona, alikuwa anakula Cerelac ya watoto, alikuwa anakula Weetabix ya watoto, alikuwa anakula nani ya watoto mpaka akarudisha mwili. Aliambiwa usijali mama, hali yako sio mzuri, we kula nan, nyonya maziwa, fanya kila kitu, keki ananyonya, cream anakunywa, chocolate walikuwa analetanga chocolate, wakienda out wanamnunulia mpaka ice cream, wakamwambia kula kabisa urudishe mwili. Unaona, huyu msichana alikuwa ananyonya chakula ya mtoto, alikuwa anakunywa, ananyonya hiyo mnyonyi, alikuwa ananyonya mnyonyi mpaka akamea. Saa hii msichana ukimwangalia saa hii huwezi amini. Mimi nimekuambia huyu msichana alikuwa mifupa, saa hii ameweka nyama vizuri, na yote ni kwa sababu ya huyu mdozi. Wakenya, kwani nyinyi kwani mliumbwa na nani? Kwani shetani anaishi Kenya? Mnaweza mkaangalia mtu akiwa hivi na akiwa hivi na mkatwist hivi, wakati badala mchukue mtu mseme alikuwa mnono na hapa amenona, mshukuru mwenye alimnonesha. Nyinyi mna twist ati huyu msichana ndiye alikuwa mnono ni kukondea. Sasa kurudi anarudi Kenya ni kukonda, amekonda. Yaani hamjui kutofautisha kukonda na kunona. Wakenya nawauliza, nini nakuanga shida na macho yenu? Nini nakuanga shida na akili yenu? Kwani hamfikiriangi straight? Kwani shida ni nini? Huyu msichana alikuwa mifupa na saa hii ni kitu. Huyu msichana my friend, ukimwona tu mate inatoka tu, inatiririka tu mate. Wanaume wako tu, nimeona watu wanammezea mate. Kwanza kuna wanaume wengine wenye ambao hata hawajui worth ya huyu mwanamke. Saa hii wanapanga kumharibia maisha hii Christmas. Wanapanga wengine hata saa hii wenye walikuwa wanamnyongesha huko wanamdanganya, sasa hivi wanataka kumuua watu wenye wako na pesa. Yote ni kwa sababu ya nini? Wanataka tu kumuonja, kwa sababu mwanamke akishakaa Saudi Arabia miaka 2 anarudingi virgin, anarudingi virgin. Oh my God, anarudingi kufungana. Sasa kila mwanaume anataka kumtumia. Na mimi hiyo maneno wacha niwaambie ladies and gentlemen, siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali. Ndio kwa maana naambia Rosie. Sasa hivi bwana yake amerudi na analia. Analia, anataka warudiane kwa sababu amesikia huyu msichana ana plan ya kumwacha, ako na plan ya kwenda Canada, anataka kumwacha. So Ivano, mimi kabla niendelee, hebu tuambie ladies and gentlemen, hebu tuambie ni nini na kuanga mbaya na Wakenya? Oh my God. Oh my God.
Hi guys, so ni ukweli vile Jackson amesema, kuna wanaume pale wanammezea mate, wanataka wakulane.
Yeah.
Guy Jackson! Jackson!
Yes.
Sasa huyo msichana Saudi Arabia vile unasema alikuwa Lebanon.
Yes.
Sasa Wakenya wale wa celebrities wenye wanajulikana hapa Kenya, wale TikTok influencers, watu kama Nyako ndio wamekasirisha huyo madamu wa Rosarina. Oh my God. Nyako alisema tena, aliongea na Kizungu. You guys, don't be used by these Arabs. And the girl is zero level. See that Arabs, they are having 1 million likes. I don't know whether they said 20 million or what. The girl is being mistreated. The girl was mistreated in Lebanon. Oh my God, Nyako akaongea. Unajua sasa Nyako na yeye atakangi kuona mtu akiprosper. Atakangi kuona mtu akitrend. Ile video ya Nyako ikasikizwa na ule madamu. Ule madamu akasikia mauchungu. Ule madamu akakuja live, akaanza kuelezea mpaka alikuwa analia. Anasema Rosie alikuwa mifupa mikavu. Ni yeye amemfanya akuwe na matako. Oh my God, Jackson.
God.
Sasa huyu akasema hata anaweza chukua Koran ainue aonyeshane vile Rosie akikuja alikuwa anapeperushwa na upepo, alikuwa anapeperushwa na upepo. Huyo madamu alikuwa anampea chakula, alikuwa anamuuliza Kenya ni chakula gani huwa wanakula. Huyo madamu alikuwa anajitolea, anatafuta hizo machakula, anakosa kabisa. Huyo madamu, hata huyu Rosie wetu akikataa chakula alikuwa anambembeleza kama mtoto, nibembeleze, nibebe, e Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Rosie aliona kwa pale kwa bwana yake hakukuwa salama, akakimbililia Lebanon. Hapo ndio alikuwa salama, na hivyo ndio Mungu amemuinua. Mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Ai! Sasa unaona Rosie alikuwa amepangiwa hiyo mipango na Mwenyezi Mungu. Mungu alijua ya kwamba Rosie akienda pale Lebanon, hapo ndio nyota yake itaanza kung'aa. Rosie alitumiwa na bwanake wa kwanza vibaya. Oh my God. Akapatana na bwana mwingine mzuri pia akamuzalisha. Oh my God. After kumzalisha Rosie akaanza kuteseka tena. Ndio sasa akaona maisha yake itakuwa salama akienda pale Lebanon. Ni salama rohoni mwako, nionapo amani kama mshwari, ama nionapo. Hey! Sasa Rosie akiwa pale, wakati ambapo alikuwa anamaliza contract, miujiza ikakuja. Miujiza ikakuja, alikuwa na zero saving. Yeye ndio alikuwa baba ya watoto wake. Oh my God. Yeye ndio alikuwa breadwinner kwa hiyo familia yake Jackson. Rosie alikuwa analipwa tu pesa kidogo, hata hazijafika 40,000. Unajua maisha Kenya imepanda, shilingi tena ime lose value, shilingi ya Kenya. Rosie sasa alikuwa na 50,000 kwa akaunti yake, na hiyo pesa ndio alikuwa amepanga kwenda Kenya nayo. Miujiza ikatokea alipokuwa pale airport. Hallelujah, Jackson.
Hallelujah, hallelujah. Ashakala kataka popoluga shankala bote kakapaka la katika pakapo ashantalaba shantalaba esheketeke ashakataka eshete ah.
Mungu Yaani huyo msichana aliona Mungu na macho yake, Mungu ule wa ukweli. Alisema aliona malaika walikuwa wamevaa nguo za white wakidance hapo mbele yake, na hivyo ndio walimwambia kuanzia leo hautawahi teseka tena, Jackson. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Alafu ladies and gentlemen, huyu msichana Rose, wacha niwaambie, ametoka kwa familia ya maskini sana, ametoka kwa familia ya maskini na alikuja akapatana na mwanaume fulani, huyu baby daddy mwenye ambaye unasikia akijigamba akilia, akamdanganya msichana, akamdanganya aslimu, akamsilimisha msichana ambaye hakuwa amesilimu, akamsilimisha, akampeleka, akamfanya Muislamu, na akaenda huyu msichana akasilimu. Huyu msichana wacha aanze kufungishwa, wacha aanze kufungishwa madera, wacha aanze kufungishwa sijui manini, ati msichana amesilimu, kumbe ajui anataka kutumika vibaya. My friend, wacha nikuambie, huyu msichana wacha mayai zake zianze kutumika. Na usisahau kwanza tena huyu Rosie bado kuna mwanaume pia mwingine pia alimzalishanga mtoto wa kwanza. Hao watoto wawili hao mnasikia wawili hawa, hawa sio wake. Guys, huyu Rosie mnaona, mimi hata wakati niliona nilisikia kuna watoto nilishtuka. Akai mtu hata amezalishwa. Juu ni msichana mdogo. Mimi hata nilikuwa nashangaa ati mtoto wake anaingia high school, nashindwa aje msichana kama huyu. Enyewe nilipoangalia nikaona alitekiwa advantage akiwa mdogo, alitekiwa advantage akiwa mdogo. Huyu msichana wacha nikuambie, ajui hata maana ya mapenzi, hata ajui meaning ya mapenzi. Huyu msichana alitumika bila yeye kutaka. Sasa hivi ndio amekuwa mtu mzima sasa hivi. Sasa hivi ndio hata akifanyiwa mapenzi na mtu anaweza feel. Kwa sababu ya nini? Ako of age, amefikisha umri wa kusikizwa vizuri, amefikishwa umri wa kusikizwa vizuri. Sasa hivi ndio anaweza make the right decision. Na ndio kwa maana amereject huyo mwanaume baby daddy, kwa sababu sasa hivi amefunguka macho. Mwanamke ukiwa umekonda, wacha nikuambie, ukiwa umekonda wewe ni mifupa, hauwezi uka make the right decision. Ni lazima kwanza ukule vizuri, uweke nyama, ujue uko na hips inatoshana aje, ujue kweli unaweza yani ukae ukiwa mrembo kabisa, ndio uweze kujua ni nani wenye una attract. Hapo ndio mahali mtu anajuanga worth yake, ndio anajuanga thamani yake, unaona. Lakini kama wewe mwenyewe umekonda, uko na shida, my friend, mtu yoyote anaweza kukuchukua tu. Kwa sababu ya nini? Unahitaji lishe bora, unahitaji lishe bora. Na huyu msichana baada ya kufail kwa ile marriage alitupilia hiyo kitambaa mbali na akasema mimi to hell with hii dini, na akaamuanga ye mwenyewe akashikana na mama wengine wenye walimuadvise aende kufanya kazi nje, na akaachia huyo bwana watoto wake alee. Bwana mwenye ambaye anasema alishindwa kulea wale watoto akawachukua tena akapelekea wazazi wa Rosie akawarushia huko, na ni sawa, wazazi wakapigia Rosie simu akamwambia baba ya watoto ameleta watoto hapa, amesema yeye haizi akalea watoto kwa sababu wewe hauko, amekuja kukurushia hapa. Ni sawa. Rosie akasema ni sawa mama, hata kama ni kidogo nitakuwa natuma, wacha tu tukae, kwa sababu mtu akikataa watoto wake huwezi mlazimishia, unaona. Na pia mtu akisha kukataa, so hapo ndio mahali shida ilianzia, unaona, hapo ndio mahali shida ilianzia. Lakini Rosie kule alienda alipata wadozi wazuri, wakaanza kumlisha polepole, wakaanza kumfanyia first aid ya mwili yake, mpaka huyu msichana sasa hivi zile kona zote, zile mashimo mashimo, hii mfupa kwanza Rosie ungeiona hii mfupa hii, hii mfupa hii ungeiona, hii ungeiona Rosie akienda huko, hii mfupa hii ilikuwa imetoka nje, ilikuwa imetoka nje. Lakini sasa hivi my friend Rosie, hata ukiangalia saa hii apendi nguo zenye ziko loose, anapenda nguo zenye zinamshika, kwa sababu anapenda vitu zenye zimemshika my friend, kwa sababu akivaa, alafu unajua ako na ile figa ya Kijaluo, mtoto akivaa nguo zimemshika, acha nikuambie, oh, matako inatokelezea. Huyu msichana amekula mbolea, alikuwa analishwa mbolea vizuri huko mahali penye mnasema ati alikuwa anateswa, huko ndio mahali penye ilikuwa ni mahali penye alikuwa anatengenezewa. Huyu msichana sasa hivi ako sawa, kila mtu anataka tu kumuingia komo tu kidogo, amsikie tu venye anaonja. Unaona, huyu msichana ni mzuri na anapenda kuvaa vitu taitai kila saa, yani hata atulina anavaa vitu zimemshika, anasikia vizuri, alafu akipigako tu picha, alafu awekeko tu hata kwa Facebook, hata kwa nini, kwa Instagram, hata kwa wapi, ama kwa TikTok aki, alafu atumiako tu hizi mafilter, aki inatokelezeanga ako tu vizuri, aki inatokea vizuri. Aki huyu msichana anajipenda, aki huyu msichana anajipenda kabisa. Na ndio maana unaona hata Wasamaria wema wamejitokeza, wamesema huyu msichana ndio aendelee kuenjoy urembo wake. Wameamua kumpeleka masomo ng'ambo. Ya, akishaenda kusomea masomo ng'ambo, Watakuwa wanamlipa huko, atapatana na wifi ya bure, atapatana na chakula ya bure. Kwa ma university za huko nje kuna kuanga na vyakula za bure, na atafanya kazi 6 months. Akishafanya kazi 6 months atapata kazi kwa daycare, kwa nini, kwa kazi ya nurses. Atakuwa anafanya kazi bado akiendelea na masomo hivyo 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 hivyo. Wakati atamaliza masomo ataenda kuanza kulipwa pesa mingi, na atachukua watoto wake atapeleka ng'ambo. Huyu msichana, wacha nikuambie, very soon hizo mayai zimebaki kwa mwili wake ni mzungu anaenda kuzitumia. Wazungu wengi washaanza kutuma CV. Wewe bwana, wewe bwana, watu wanasema ati Jackson, wacheni kuongelelea huyu msichana vibaya. Nyinyi watu wenye wamejifunika kwa blanketi moja, msiingililia maneno yao. My friend, mimi sijakataa, lakini kusema ukweli, ukiangalia picha za huyu msichana, wacha nikuambie, hata kama ingekuwa ni wewe, hauwezi muadvise warudiane na huyu mwanaume. Huyo mwanaume kitu ya kwanza ni mtu wa mjengo, mtu wa mjengo. Na hii maisha yenye tuko saa hii, wacha niwaambie guys, ai, wewe unaweza kubali hata kama ni wewe? Ai, hapana.
Alafu guys, huyo mwanaume wa kwanza alisikia utamu, alishikanga kitu ikiwa tight, ilikuwa tight. Huyo mwanaume alisema sasa ameweza Rosie, hata waipatana na mwanaume mwingine asikie hiyo utamu yote. Rosie akizaa mtoto wake wa kwanza, imagine alizalianga kwa simiti, walikuwa na shida. Yaani Rosie ameteseka. After huyo bwana kumtesa hivyo, akaenda akapatana na huyu Muislamu mwingine. Imagine alimforce akuwe Muislamu. Imagine mpaka alikuwa anasoma Korana, ajui Korana, Korani imeandikwa na Kiarabu. Rosie aliona ai, hii hapa haiwezekani. Rosie aliteseka, akauliza kweli Mungu, nimekosea wapi? Yaani Rosie alikuwa na regret tu kila saa. Ana regret, ana regret. Mtoto wa wenyewe alikonda. Alikonda mpaka mamake akaamua kumfungia kwa nyumba, at least ampikie, ampikie, eh? At least apate nguvu. Huyo mtoto hata vile alizaa hakukuwa na maziwa, watoto wake wameteseka. Ai, yaani watoto, unaona mtoto anazalia kwa simiti. Unajua huyo mtoto hata siku yake ya kwanza ya periods ndio alishikwa na hiyo mimba. My friend hakuwa anajua periods ni nini. Alizalishwa akiwa sijui ilikuwa 13 ama ilikuwa 16. Huyo mtoto aliumia. Alisema vile alipatana na huyo mzee. Siku yake ya kwanza alilala na huyo mzee, damu tu ndio ilikuwa inatoka. Ilibidi tumwambie hiyo ilikuwa ni kutolewa uvirginity. Ai Rosie, mtoto wetu ameteseka nyinyi. Wenye munaenda kumtroll, haki wacheni tu. Wacheni sasa, ni taa yake inang'aa, saa hii ni nyota yake inang'aa, lakini kuna watu wengine wanataka kuwepa na hiyo nyota yake. Imagine. Haki, watu ni wabaya, watu wanataka kumuharibia kwa huyo Mwarabu. Imagine wanasema ati alikuwa anamtesa, alafu waka misunderstand hiyo statement. Huyo bibi madamu alisema vizuri, kama kweli Rosie anataka kurudi kwangu arudi, lakini kama atapata opportunities zingine kwa sababu ametrade, I take advantage of every opportunity that is incoming to her life. Kama itakuwa more worthy kuliko zile pesa zenye alikuwa analipwa pale Lebanon. Akamwambia Rosie, take that opportunity. I have no any, yani alisema ana ubaya kabisa na Rosie, lakini akasema kama Rosie anataka kurudi arudi tu, lakini ombi lake ni Rosie akae na watoto wake, apate kazi Kenya, kazi yenye inamlipa pesa mingi kuliko yenye alikuwa analipwa Lebanon. Ni kizungumkuti iliwapika kizungumkuti ama ni nini?
Watu sasa mkienda kuanika picha pale, sijui bwana amejinyonga, sijui nini. Huyo Mwarabu bado anatufuatilia sisi wa Kenya, mutafanya atuchukie sisi wa Kenya. Na mnaona Rosie alitutengenezea jina Gulf mzima. Rosie ametutengenezea jina not only in Lebanon but in world. Rosie ametrade in this planet Earth, kila mahali ametrade. Alafu unaona sasa huyo mwanaume anakuja anajieka mastika za Rosie, anaenda anakuwa tattooed matatu za Rosie. Hiyo ni ujinga. Huyo mwingine na yeye alisikia utamu, alisikia utamu Jackson. Jackson, wewe ulisikia utamu, ulishapatana na kitu tight ukasikia utamu Jackson.
Hadi nasikia usingizi, hadi nasikia usingizi guys. So guys, wacheni waambie kitu kimoja, wacheni waambie kitu kimoja guys, mupendane na muache maneno mengi please. Mupendane na muache maneno mengi na muachane na huu mdozi kabisa. Nyinyi wanawake wenye mnafanya kazi kwa Waarabu, hampewi maisha mazuri, mnateswa, hamuoni chakula, mnapewa kubusi na soda. Hiyo hasira mko nayo hiyo, hata kuna wengine hata wanasikia hata wanunuliwi hata pads. Msichana anakuja kuaddress matajiri ati wanatesa Rose, na saa hiyo hata ananyesha na hata ajui atatoa pads wapi, anajipanguza na tissue. Hiyo ujinga muache, mpendane. Nyinyi ni wa Kenya, tafadhali please mpendane. Kama we ni Mtanzania, we ni Mkenya, ama mahali popote unasikia Kiswahili yenye naongea, hii ni Kiswahili naongea, tafadhali nawaomba please mpendane. Kuna wasichana wengi wametureach out, wamesema tangu waone video ya Rose wameongezwa hata mshahara na wadozi wamebadilisha hata their ways towards them. Unaona, sio kama before. Unaona, sasa hii at least unaonyesha upendo sababu ya ile video, unaona. So please guys, wacha tuachie hapo. Mi nimeshukuru sana guys, sina maneno mengi Ivano. Please funga tukimalizia. Mimi sina maneno mengi guys, mimi chenye naweza nikawaambia guys, leave a comment, tuachie ripoti yoyote tusikie tunasema nini. Until next time, nashukuru sana. Ivano, kuna kitu nataka kuongezea? Ya, Ivano hana kitu ya kuongezea. Please guys, comment, like the video and also subscribe to the Ivano TV please, and also do so to me please. Na mkifanya hivyo tutashukuru. Tunashukuru sana kwa ile support mmetupatia, tafadhali. We don't take it for granted. Until next time guys, God bless you. Bye bye.